Harakati za Bongo.
Mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana siku ya Alhamis kati ya KMC na Yanga. Nipo na mwalimu au kocha mkuu wa KMC Ndayiragije. Ana historia kubwa sana wakati upo Mbao FC aliweza kuisimamisha Yanga katika michezo kadha wa kadha, lakini akiwa nyumbani anafanya vizuri sana, lakini akiwa nje alikuwa anapoteza alama tatu muhimu. Mwalimu, kwanza hongera na mazoezi ambayo yanaendelea.
Haya, nashukuru sana, nashukuru.
Mchezo wenu utachezwa saa 1 kamili usiku. Hii unaona inaweza ikawatoa katika njia kuweza kupata alama tatu muhimu ikiwa michezo mingi mnacheza mchana.
Saa muda wa mazoezi ni mata tu ya kubadilisha saa, lakini as long itakuwa ni dakika 90 za kwenye benchi, kwa hiyo hakuna shida. Hata iwe saa 1 iwe saa 2, tuna train muda wote, hakuna shida.
Mna alama 10, mnashika nafasi ya 12, mnacheza na timu ambayo inashika nafasi ya pili. Hii inaweza ikawatoa katika njia na kuweza kupoteza mchezo huu, au mmejiandaa vizuri kuwakabili Yanga ikiwa Yanga hauna historia nzuri nao sana wakiwa katika ardhi ya nyumbani?
Kitu cha kwanza, mimi sijakutana na Yanga nikiwa na KMC. Hayo ilikuwa ya kale. Mpira hauendi na story wala ya huko nyuma. Chenye tunahitaji ni chenye kinaendelea kwa sasa. Kwa hiyo hiyo pointi ngapi wanaongoza, hata sisi tuko wapi, tunafanya nini, kwa hiyo that's why football inapendwa na watu wengi, kwa sababu ni mpira ambayo ni surprise, inaweza kubadilika, inaweza kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo hakuna mtu anaingia akiwa na matokeo mfukoni. Kila mtu anakuwa anajiandaa akijua kama game ni dakika 90.
Kikosi kinaingia kucheza na Yanga siku ya Alhamisi, kuna majeruhi yoyote katika kikosi au kikosi kipo kamili kuwavaa Yanga?
Wote wapo kwa sababu tulisajili wachezaji 20 na wote wapo, hakuna tatizo. Tulibahatika kuwa na kila position na wachezaji wawili, kwa hiyo ni choice tu ya kiufundi tu. Kwa hiyo hakuna shida. Tunashukuru Mungu wote, afya iko vizuri.
Mnaenda kukutana na timu ambayo inashika nafasi ya pili, unawaambia mimi ni mashabiki wa KMC, siku hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kuishangilia KMC.
Kwanza hatakuwa siku nyingi hatakuwa nyumbani, na afu itakuwa ni mechi kubwa ya kwanza tunachezea kwa huyu uwanja. Naweza kuambia karibu waone vijana wao uwezo wao uko wapi, waone kweli kama wana vijana wazuri. Tunahitaji support yao pia na maoni yao kuchangia, kwa sababu kuwa karibu na timu yao imetupa nguvu sana. Tunawashukuru. Kwa hiyo waendelee kuwa nasi na wakati.
Kuelekea mchezo dhidi ya Yanga, msimu uliopita ulitumikia Mbao FC, sasa unakutana nao tena katika ardhi ya Dar es Salaam, mchezo ambao utakuwa kuvutia. Kuelekea mchezo huo, alama tatu muhimu mnaweza mkazipata.
Cha kwanza nisema tunamshukuru Mungu kwa maandalizi ambayo tumejiandaa nayo. Kwa maandalizi yetu na jinsi leo tulivyo wachezaji kwa ujumla, kiukweli point tatu tunazihitaji sana, kwa sababu ukiangalia kila mchezaji ana nia, ana hamu, ana hamasa ya kufanya vizuri. Ukiangalia mechi zilizopita tumeweza sana kusuasua. Kwa hiyo spirit ambayo tulikuwa nayo kwenye mechi zilizopita, basi tunaongeza tena na zaidi na zaidi tuweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Mchezo uliopita mnaweza kutoa sare ya dhidi ya Biashara, mnaenda kukutana na Yanga, mchezo utakuwa usiku na inaonekana timu nyingi zinakuwa hazina uzoefu na michezo ya usiku. Hii inapelekea hata kupoteza, nyie haita waathiri.
Ndio maana nikasema kila kitu ni maandalizi. Maandalizi ambayo tunayo na mimi yatatufanya tufanye vizuri. Yaani kuhusu taa au kuhusu si kitu gani, mimi sidhani kama inaweza kasema inachangia sana hiko kitu.